Kwa hapa Tanzania, kama ilivyo katika nchi zingine za Afrika, vitendo vya ukatili wa kijinsia vimekuwa vikiongezeka kwa kasi kubwa. Ukatili huo unajitokeza katika sura mbalimbali kama vile vipigo, ukeketaji, ubakaji, mauaji ya wanawake na watoto, kurithi wajane, ukatili nyumbani na kadhalika. Ukatili una athari mbaya kwa wanawake, kwani huathiri afya zao kimwili na kisaikolojia na hivyo kupelekea kudidimiza maendeleo yao ya taifa kwa ujumla wake. Ndugu wanahabari, mashirika ya FAGDI na TAWIDO kwa kushirikiana na SMAUJATA ambao ni mashujaa wa kupinga vitendo vya kikatili nchini, kwa pamoja wanaendelea kuunga mkono jitihada za serikali pamoja na wadau katika kupinga vikali vitendo vyote vya ukatili hapa nchini. Hivyo basi, kuelekea kilele cha maadhimisho haya ya siku 16, tunatarajia kutembelea maeneo mbalimbali pamoja na kutoa huduma kwa wahitaji. Maeneo hayo ni kama yafuatayo: vituo vya watoto wenye uhitaji, wahanga wa ukatili wa kijinsia, kutembelea vyombo vya habari, media tour, katika kuhamasisha na kutoa elimu, kutembelea taasisi mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya ukatili, kuelimisha jamii dhidi ya vitendo vya ukatili mashuleni na maeneo ya umma, kuhitimisha kampeni hizo kwa dua na sala maalum. Aidha, kwa umoja wetu na kwa kushirikiana na serikali, tunakaribisha wadau wengine mbalimbali kuungana nasi ili kufanikisha mambo mbalimbali katika kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum, wazee, watoto na wanawake. Mbali na kufanya dua, sala maalum kwa kukemea vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, wanatarajia pia kukusanya mahitaji mbalimbali kutoka kwa wadau, makundi mbalimbali au mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kuwapelekea watu wenye uhitaji maalum. Mahitaji hayo ni kama vile vifaa vya shule, vyakula, mavazi, sabuni na kadhalika. Ndugu wanahabari, kwa wadau au kikundi au mtu mmoja mmoja ambaye angependa kuunga mkono jitihada hizi, tunaomba apeleke mahitaji hayo muhimu kwenye ofisi ya TAWIDO iliyopo Magomeni au kwenye ofisi ya ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam au kupiga simu namba zifuatazo kwa maelezo zaidi: 0787 50 71 85 au 0655 18 08 88 au 0786 79 11 39 na 0716 22 54 24.
Swala la ukatili wa kijinsia sio swala la mtu mmoja, sio swala la taasisi, sio swala la Mama Gwajima, sio swala la Zainabu Chaula. Swala la ukatili wa kijinsia ni la Watanzania wote, nikiwa na maana tunategemea kufikisha meseji hizi kwa nguvu kwa kupitia uzalendo, weledi wa kwenu nyinyi waandishi wa habari. Leo hii tumekuwa tunaona watoto wadogo wanabakwa kwenye mashule, tunaona watoto wadogo wanabakwa nyumbani, ukatili wa nyumbani, wanawake wanapigwa, wanawake wanakatwa mapanga, kuna wababa wanapigwa, wanalazwa chini. Mimi nasema kama baba, sisi wababa tunalazwa chini. Hizo kesi mimi kama balozi ninazo, hatuwezi kukubali. Tulipotie. Unaweza usione madhara leo hii kwa sababu hujui madhara ya ukatili yakoje, lakini unapoharibu saikolojia ya mtu na thinking capacity yake, unakwenda kumfanya mtu afanye vitendo vibaya vya kukatili jamii iliyotuzunguka, pengine ikiwepo wewe.
Jamii ina shida ya kuripoti ama kutoa ushirikiano katika kesi hizi za ukatili. Kweli hili ni tatizo kubwa sana. Maofisini kwetu tunapata kesi nyingi sana, tunaanza vizuri, lakini mwisho wa siku kesi ikifika kwenye hatua ya kwenda mahakamani, kila mmoja anadisappear. Lakini tumeanza vizuri, ameripoti vizuri, ushirikiano unakuwa mzuri tangu mwanzo, lakini katika kumalizia kesi ndiko kunako tuponza. Hivyo kupitia movement hii tupambane, tuungane, tutokomeze mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto.